Pointi ya kwanza, ma huwa safar, ni safari gani tutapunguza? Safari gani tutapunguza? Maana watu wanaulizana ni mita gani za kupunguza safari, na watu wanatofautiana ni mita gani za kupunguza safari. Anasema almutabadir min alaya anna aya safar fi lugha tala am qasur tuqsar min ajlihi lsalah wa tujma wa yubahu fihi alfitr wa lam yarid min assunnati ma yuqayyid hadha alitlaq. Ukitizama aya Allah alizungumzia safari, utaona haraka haraka kila safari utapunguza, hata iwe ndefu iwe fupi, na utachanga sala. Ndivyo kisa anavyosema Sheikh Said Sabiq, ila kuchanga tutalipigia mbizi baadaye. Hakuna hadithi hata moja, ndio anasema, iliyopanga kiwango cha safari ambayo utaanza kupunguza. Waqad naqala Ibn al-Mundhir wa ghayruhu fi hadhihi al-mas'ala akthar min 20 qawla. Ibn Mundhir iko na kitabu chake cha Ijma, yani masaili ambayo ulama wamewafikianaga haufai kwenda kinyume nayo. Ulama katika haya masala ni safari gani mtu atapunguza, wametofautiana kauli zaidi ya 20, kauli zaidi ya 20, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hizi kauli zote hazina dalili. Kisha akaleta baadhi ya hadithi ambazo uwinje wake zinaonyesha kiwango cha safari. Hadithi Anas anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha kharaja masirata thalathati amyal au farasikh salla rak'atayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka mita 1748 alikuwa anasali sala ya msafiri, alikuwa anasali rakaa mbili, sala ya msafiri na rakaa mbili. Anasema Ibn Hajar, wa huwa asahhu hadith warada fi bayani dhalika wa asrahu. Hii hadithi ndiyo sahihi sana na iko wazi sana katika pointi hii ya msafiri ataanza kusali rakaa mbili mbili, kwa sababu zipo hadithi nyingi zikizungumzia masafa ya safari, imma utakutana ni dhaifu, si sahihi, au utakutana haziko wazi kwenye pointi, lakini hadithi ambayo iko wazi kwenye pointi na ni sahihi ni hii ambayo tumechukua. Watizama mfano hadithi ambazo haziko wazi, ulamaa wamejitetea kwazo kama zinaonyesha kiwango cha safari. Ile hadithi la yahilu limraatin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawm illa ma'a dhi mahram, haifai mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho asafiri safari ya siku nzima bila maharimu. Baadhi ya ulama wakachukua hii hadithi wakasema, aha, safari ambayo mtu atapunguza ni ile safari anachukua siku nzima, Lakini wewe unaona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazungumzii kiwango cha safari, alikuwa anamnasihi mwanamke kusafiri na maharimu. Aya, pako ile hadithi nyingine inayosema kwamba utapakusa safarini viatu vyako au hofu zako siku tatu. Wakasema safari ni ile ya siku tatu, ukisafiri siku tatu ndio hiyo safari inakubalika. Lakini unaona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia masala nyingine ya kupakusa, sio masala ya kusema kiwango cha safari. Kwa hiyo ndio safari hii, ndio hadithi iko wazi sana kwamba ni ukisafiri mita 1748, hiyo ndio safari inaanzia hapo. Chini ya hapo hautapunguza. Alimamu Abul Qasim Al-Kharqi anasema Allah kwenye Qur'ani Suratu Nisa aya 101 anasema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, mtakapo safiri ardhini, mtakapo safiri ardhini, sio vibaya mpunguze swala. Ukisikia hadithi na aya za kuhusu kusali safarini, utasikia tu ni kupunguza, hautasikia hata mara moja kuchanga. Anasema fabaqiya dhahiru alaya mutanawilan kulla darbin fi lard. Hii aya inaonyesha kila atakayesafiri atapunguza. Wa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama kauli ya mtume ambayo sallallahu alaihi wasallam wamejitetea baadhi ya ulama kwamba safari ni mpaka iwe ya siku tatu, isemayo yamsahu almusafiru thalathata ayyam, aendelee kipakusa soksi zake au viatu vyake au hufu zake msafiri akisafiri safari ya siku tatu, akisafiri siku tatu, yamsahu almusafir thalathata ayyam, apakuse msafiri siku tatu, afwan, apakuse msafiri siku tatu. Anasema jaa libayani muddati almash fala yuhtaju bihi hahuna. Hii hadithi kunazungumza muda wa msafiri kupakusa, sio muda, sio kiwango cha safari. Wa ala annahu yumkinu qat'u almasafa alqasira fi thalathati ayyam waqad samahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam safara. Mtu anaweza akakata masafa ya siku tatu, afwan, mtu anaweza akatembea masafa madogo kwa siku tatu, lakini pamoja na hivyo vyote Mtume swalla salam aliita ni safari. Na hii ndo bahthi alifanya Ibn Uthaymeen nzuri kweli, rahmatullahi alayhi. Fasi ambapo mtu anasafiri na gari, ukisafiri na miguu, mtu wa gari anaweza kapasafiri kwa masaa, lakini wewe kwa miguu ukasafiri kwa siku tatu. Mfano tu mdogo, Maka na Madina. Zamani walikuwa nasafiri siku 10 kutoka Madina mpaka Maka, siku 10, lakini leo kwa gari ndogo saa 4, kwa gari kubwa saa 8, kwa gari kubwa saa 8. Na hivi leo pashakuwa treni, sijui ni saa ngapi, maana treni zimekuja baada yangu mamlaka. Shaabani kama amejaliwa kusafiri na treni atatuambia. Kisha kaendelea anasema, wathani anna taqdir babihi Anna at-taqdira babuhu at-tawqif fala yajuzu al-masiru ilayhi bira'yin mujarrad siyama wa laysa lahu aslun yuraddu ilayhi wala nadhir yuqasu alayhi wal hujja ma'a man abaha al-qasd likulli musafirin illa an yanaqida al-ijma' ala khilafihi. Kwa hiyo hatuna kauli, yani masala yanaomba tuwe na kauli wazi wazi kutoka kwa Mtume swalla salam ya kupanga hicho kiwango, na haipo hiyo kauli. Kwa hiyo kila safari ambayo inaitwa ni safari katika ada unapunguza. Kila safari ambayo inaitwa safari katika ada unapunguza. Kwa hiyo tukufu Islam, tunapata faida hapa kwenye pointi ya kwanza. Ni safari gani ambayo tutapunguza? Tunasema ni ile safari ambayo mjini kwenu wanaita ni safari, hata hiyo fupi, kwa sababu ukichunguza mita 1748 ni mwendo mdogo. Sasa Mtume swalla sallam alipunguza kwa sababu inaitwa safari, yani ni masafa madogo, mita 1748 ni masafa madogo, lakini Mtume akapunguza swalla sallam, kwani kwa sababu imeitwa ni safari. Kwa hiyo lini mimi nitapunguza? Tunakwambia, au ni lini mimi nasema ni safari? Tunakwambia ni yale masafa ambayo yanaitwa kwenu kama ni safari. Nilikuwa napenda kutoa mfano nyumbani wa kutoka Bujumbura mpaka Rumonge, Bujumbura mpaka Uvira. Anakwambia amesafiri Rumonge, amesafiri Uvira, lakini ukienda Gatumba wanakwambia ameenda Gatumba, inakuwa ni Katumba, japokuwa unaweza kukuta wewe na mtu wa Uvira mnaonana, lakini kwa sababu Katumba ni wanaita ni kwenda na hiyo inaita ni safari, basi hiyo ni safari. Hii ya Uvira ni safari na hii ya Katumba sio safari, japokuwa mnaonana. Ewe uko wapi? Niko njoo hapa, niko hapa Uvira, Kavimvira, anakuja. Yaani mnaonana ni dakika mbili tatu, huyu yuko safarini, huyu hayuko safarini. Na mmoja katika jamaa zangu tunaambia, na huku tulipo Belgique, Holande tunasema kama ni kwenda, sasa iko karibu sana Holande, sio karibu sana na Holande. Lakini hapa Belgique kuna sehemu tunasema ni kusafiri. Basi tunakwambia masala narudi kwenye lugha ya ardhi. Kwa hiyo umejua ni safari gani. Pako kauli za ulama kama tulivyoashiria nyingi, nasema mpaka mita kadhaa, mpaka kilometri kadhaa, hizo zote ni kauli hazina nas, iko wazi au iko sahihi. Pointi ya pili.